Kwenye moja ya habari kubwa ambayo imechukua nafasi pana especially katika mataifa mengi duniani ni kwamba rais wa Marekani ametangaza kwamba Marekani na India zimerejea tena kwenye mazungumzo ya kibiashara baada ya mgogoro na vitisho ambavyo vimedumu kwa muda mrefu kwelikweli. Trump anasema anatarajia kuzungumza na rafiki yake mkubwa sana, yaani waziri mkuu wa India ndugu Narendra Modi, katika mazungumzo wiki ijayo ili kuimarisha uhusiano wa kibiashara kati ya mataifa haya mawili makubwa duniani. Anasema mazungumzo haya yanatarajiwa kuanzisha ushirikiano wa kiuchumi, biashara ya bidhaa muhimu na uwezekano wa mikataba mipya ya kibiashara ambayo inaweza kuongeza fursa kwa pande zote mbili. Inaelezwa kuwa hii ni hatua kubwa ukizingatia changamoto zilizokuwepo hapo awali kwenye makubaliano ya kibiashara kati ya Marekani na taifa la India. Nitakukumbusha jambo moja hapa katikati, kumekuwa na mgogoro mkubwa sana kati ya taifa la India na Marekani baada ya India kuweza kujiweka karibu na Russia pamoja na China. Na kama unavyotambua kwamba taifa la China na Russia wamekuwa ni wakinzani wakubwa zaidi dhidi ya taifa la Marekani, jambo ambalo likamkwaza kwelikweli Marekani, kitu kilichomfanya hata baadhi ya mawaziri ama wastaafu katika sekta mbalimbali za serikali ya Marekani kuwatishia kabisa ya kwamba endapo India haitorudi nyuma na kuomba msamaha, basi inatakiwa nayo kuweza kuwekewa vikwazo vikubwa zaidi kiasi cha kuweka kodi ya 50% kwenye kila bidhaa ambayo itatoka India kuingizwa nchini Marekani. Nadhani ndio maana waziri mkuu wa India kama kufanya maamuzi ambayo ni sahihi ili kutengeneza kesho bora kati ya mataifa haya mawili ambayo yamedumu katika urafiki wa muda mrefu usiokuwa wa kawaida. Sasa wataenda kukiongea kitu gani hatujafahamu. Nadhani ripoti zitakazo kutoka baada ya mkutano itakuwa jambo bora zaidi kuwahi kutokea.